Habari za muda huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Februari 10, familia ya Forbes ilimpoteza AKA baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi. Machi 11, familia ya Tsobanoglou ikampoteza Costa Titch aliyeanguka jukwaani na kufariki dunia. Hata hivyo, matukio yote hayo yamewanyakua watu wawili muhimu kabisa kwa Nivo. Nivo ni CEO wa kampuni ya management iitwayo The T Effect iliyokuwa ikiwasimamia wote AKA na Costa Titch. Mbaya zaidi ni kwamba vifo vyote vilinaswa kwenye kamera na video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nivo anasema Costa ndiye alikuwa mmoja ya watu wachache kabisa walioonesha upendo kwa AKA kipindi alipokuwa anapitia wakati mgumu baada ya kifo cha girlfriend wake Anele. Costa na washikaji zake walimuonesha upendo mkubwa sana AKA. Nivo anasema ni AKA ndiye aliyemshawishi waanze kufanya kazi na Costa, ambapo anasema kwa wiki kibao alikuwa akimpigia simu akimshawishi waanze kufanya naye kazi. Kupeleka mbele zaidi, Nivo anasema Costa kaja kuwa na wimbo wa mapiano mkubwa zaidi wa muda wote. Mwaka jana pekee alifanya tour kwenye nchi 21. Anamwelezea Costa kuwa alikuwa na nidhamu ya kazi kuliko mtu yeyote na alikuwa mtu poa sana. Siamini kwamba tunaenda kufanya hivi tena mwezi mmoja baadaye, amesema Nivo, akimaanisha ni msiba mwingine tena baada ya ule wa AKA. Siku moja Mungu ataenda kuelezea maumivu yote haya. Kwa nini kuumizwa kote huku? Haileti maana, aliandika Nivo kwenye Insta story. Nimemkasirikia kama vile mtoto anavyokuwa na hasira kwa mzazi wake. Tutaenda kuwa sawa, lakini kwa sasa ni maumivu mengi na maswali. Sasa natakiwa tena kumwangalia mama mwingine machoni na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Kivipi wakati mimi mwenyewe siamini tena hilo? Kifo cha Costa Titch kimewaacha wengi mdomo wazi na mshtuko mkubwa. Ndio alikuwa kwenye kilele cha mafanikio, Akon akimsainisha kwenye lebo yake ya Konvict Kulture kwa lengo la kumpeleka kimataifa zaidi. Atakumbukwa kwa show zake za moto jukwaani. Hata siku aliyoanguka na kufariki alikuwa na mzuka ule ule. Mafanikio yake yamezimika ndani ya dakika chache tu na kuacha historia ya kuwa mmoja wa wasanii bora kabisa wa mapiano kuwahi kutokea Afrika Kusini. Costa Titch alizaliwa miaka 28 iliyopita huko Nelspruit, Mpumalanga. Jina lake kamili akiwa ni Constantinos Tsobanoglou. Kwenye burudani alianza kuingia kama dansa na alifanya kama hobi tu. Baadaye alipokuwa na miaka 15 ndipo alipoamua kuitilia maanani fani hiyo, na ni wakati huu ndipo alipokutana na rafiki yake Ben Chill. Mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 16, yeye na Ben Chill walienda Las Vegas, Marekani kushiriki kwenye shindano la dance liitwalo Hip Hop International wakiwakilisha nchi yao Afrika Kusini, na alikuwa na kundi liitwalo New Ages Steels. Walikamata nafasi ya 16 kidunia. Baada ya kuona kuwa dance inaweza kuwa ni ajira yake kabisa, ndipo alipohamia Johannesburg. Akiwa Johannesburg, mpenzi wake wakati huo alikuwa akifahamiana na CASSPER NYOVEST hata kabla hajawa maarufu. CASSPER alimuona Costa Titch akicheza kwenye shindano la dance la Red Bull na akapenda kufanya nao kazi. Aliwapigia simu na wakakutana naye, na hapo ndipo Costa Titch na wenzake wakawa dancers rasmi wa CASSPER NYOVEST. Aliamua kuingia kwenye muziki baada ya rafiki yake Tuli kushauriana naye kuwa ni vyema nao wamiliki muziki wanaocheza. Hapo ndipo akatengeneza wimbo uitwao Punchline, na huo ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza kurekodi. Baadaye alijaribu bahati yake kwenye shindano liitwalo Vodacom Next lakini hakufanikiwa kuingia ndani ya nyumba ya shindano hilo, ambapo siku aliyopaswa kuingia akakutana na Phantom Steez na Alpha Katlaigo, na hiyo ndio ikawa siku waliotengeneza single iitwayo Activate. Kuna wakati alishare video yake Instagram akicheza wimbo wake na lebo mbili zikamfuata DM zikitaka kufanya naye kazi. Walimpa ofa, lakini wakati akijiandaa kusign alipigiwa simu kuwa baba yake wa kufikia amefariki dunia. Alienda msibani, lakini aliporejea lebo hizo zikawa hazipokei simu yake. Kuna wakati alienda nchini Marekani baada ya kuahidiwa kusainiwa na lebo kubwa, lakini akaishia kupigwa tarehe tu, na ndipo akaamua kurejea nyumbani. Aliingia studio na kurekodi wimbo uitwao Chivu ambao ulimpa mashavu mengi. Hapo ndipo alipoamua kufanya nyimbo kwa kutumia lugha ya isiZulu na kuachia wimbo wake Nkalakatha Septemba 29 mwaka 2019. Wimbo huo ukaenda viral mtandaoni. Alipagawa zaidi kumwona marehemu Rick Ricky ameposti video akisikiliza wimbo huo kwenye gari. Costa hakulaza damu. Alimuomba Ricky wafanye remix. Na haikupita muda akamuona Ricky ameposti video akirekodi verse yake ya remix hiyo. Haikupita muda mrefu alidokezwa na mashabiki wake kuwa AKA naye ameposti video akiusikiliza wimbo huo. Siku chache baadaye Rick Ricky alimpigia simu akimuuliza kama anaweza kufanya naye show ya YFM. Hakujivunga, alienda kutumbuiza naye, na hiyo ilikuwa moja kati ya show kubwa kabisa alizowahi kuzitumbuiza katika career yake. Akiwa kwenye show hiyo, alishangaa AKA akimuita na kumwambia kuwa angependa naye awepo kwenye remix ya Nkalakatha. Remix ikakamilika akiwa amewashirikisha Rick Ricky na AKA na ikatoka Februari 20 mwaka 2020. Wimbo huo ukaanzisha rasmi career ya muziki ya Costa Titch yenye mafanikio makubwa. Inasikitisha kwamba wote watatu katika remix hiyo ni marehemu kwa sasa. Tobo la uhakika zaidi la Costa Titch lilipatikana mwaka 2021. Disemba 3, rapa huyo aliachia video ya ngoma yake ya AMAPIANO Big Flexer. Video ya wimbo huo imevunja rekodi ya kuwa video ya AMAPIANO iliwahi kupata views zaidi YouTube nchini Afrika Kusini. Hadi Machi 2023, video hiyo ilikuwa imetazamwa mara milioni 46. Jina la Costa Titch nje ya Afrika Kusini lilianza kufahamika baada ya hapa. Alijikuta akifanya ziara bila kikomo, huku Tanzania akija mara kibao. Wasanii wengi wakubwa wakaanza kumshirikisha, na mmoja wao ni Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha kwenye Fresh na kisha wakaja kushirikiana kwenye wimbo Superstar. Na wiki kadhaa tu kabla ya kifo chake, alikuwa amesainishwa kwenye lebo ya Akon Convict Culture, ambayo hii ingemsaidia zaidi kumtambulisha kwenye majukwaa ya kimataifa, hususan nchini Marekani. Mipango ya Mungu imeingilia kati, safari hiyo imeishia njiani. Ni huzuni kuwa Costa Titch amefariki akiwa na mustakabali mkubwa kwenye muziki wake. Afrika Kusini imepoteza mwanamuziki hodari.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.